Basi la kampuni ya Fresta Investment Limited lenye namba za usajili T 965 DST linalofanya safari zake kati ya Kahama kwenda Musoma limeacha njia na kupinduka maeneo ya Nyakato wilayani Kahama muda mfupi baada ya kuondoka kituoni. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa ajali hiyo imetokea Disemba 11 majira ya saa 12 asubuhi na kusababisha kifo cha mtu mmoja mwenye umri wa miaka kati ya 7 hadi 8 ambaye jina lake halijafahamika, na kuongeza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi.
Tulipigiwa simu kwamba kuna basi la Fresta ambalo lilikuwa linafanya safari zake kutoka Kahama kwenda Musoma, kwamba basi hilo limepata ajali umbali mfupi tu baada kutoka stendi ya mabasi ya Kahama. Sasa kwa sababu askari walikuwa wengi na wakutosha, mara moja walifika kwenye eneo hilo ambalo gari hilo lilipatia ajali, nikiwepo mimi mwenyewe kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye hilo eneo, tumefanya kazi kubwa ya kuwasaidia abiria kuweza kutoka kwenye gari na tukaweza kuwatoa abiria wengi tu ambao walikuwa wako ndani bado wameweza kutoka. Lakini katika hilo kundi kuna abiria wengine ambao wametoka salama. Tumeweza kuwafikisha kwenye kampuni husika ya Fresta ili waweze kuendelea na safari zao kwa ajili ya kutafuta usafiri mwingine. Lakini katika kuwatoa abiria tumeweza kutoa abiria wengine kama abiria 23. Hawa sasa tumewapeleka hospitali ya wilaya ya Kahama. Baada ya kuwafikisha pale, wanaendelea kupata matibabu. Baadhi yao wamepata michubuko, wengine wamepata mstuko, wengine wameloa maji kwa sababu leo ni mvua kubwa zimenyesha hapa. Lakini kati yao hao 23 kuna watu watatu ambao wameumia sana, wamevunjika sehemu ya viungo vyao, mikono na miguu, lakini wanaendelea kupata matibabu. Abiria wengine wameweza kutibiwa hiyo michubuko na mistuko, wameweza kuruhusiwa na wengine wanaendelea kuruhusiwa pale hospitali. Lakini katika hili tukio pia kuna mtoto ambaye jina lake halijafahamika ambaye umri wake ni kati ya miaka 7 na 8. Huyo imekuwa bahati mbaya, baada ya kufika hospitali imethibitika kwamba amekwishapoteza maisha. Kwa hiyo mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Lakini pia jeshi la polisi linaendelea kukemea kabisa hii tabia ya kufanya mashindano barabarani. Na nimeshasema tangu asubuhi kwamba makampuni ambayo tutayabaini yanafanya mashindano barabarani huku yakiwa yamebeba abiria watachukuliwa hatua tena kali tu. Pengine kupitia kwenu mwafikishie abiria wa leo, abiria wanaotarajia kusafiri kesho, kwamba swala la kutoa taarifa kwa dereva anayevunja sheria za usalama barabarani kwenye chombo alichopanda, kwenye basi walilopanda, ni wajibu wao wa msingi kabisa. Ndio maana kwenye magari tumepeleka namba zetu za simu. Wanapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani watoe taarifa. Wameshapanga doria maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani. Huo ni mkakati na ni mikakati yetu endelevu, lakini mikakati pia ya muda mfupi kwa kuzingatia kwamba tunakwenda katika kipindi cha mwisho wa mwaka.
Nao mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea hali halisi ilivyokuwa wakati ajali hiyo inatokea.
Kuhusu hawa madereva wanaokwenda mwendo kasi, ni kwamba lazima naomba wawe makini zaidi kwa ajili ya usalama wao pia pamoja na raia, kwa sababu vyombo wanavyoendesha ni vyombo ambavyo vinakuwa vimebeba roho za watu.
Mimi nilikuwa natokea Kahama kuelekea Mwanza. Kwa kweli gari ilikuwa na mwendo kasi sana. Mimi nimekuja kushtuka tu gari imeshahama njia na inaenda kuanguka.
Wapunguze mwendo, wawe makini barabarani, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa unaendesha chombo chenye abiria wengi kama hiki, si abiria tu wengi tu, hata hawa wenye magari madogo madogo, lazima wafuate sheria za usalama barabarani, kwa sababu mwisho wa siku unasababisha matatizo makubwa kama haya.